Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with entertainment news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni kuhusu DC Mwijaku na Zuchu. Sasa kama mnavyoona yanayoendelea huko mitandaoni baada ya Zuchu kuweka wazi kuwa hayupo tena kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini alisema wameachana kwa heri kabisa na anamtakia kila la heri Diamond Platnumz kwenye kazi yake, na pia mashabiki na watu wengine wasishangae Zuchu na Diamond Platnumz wakitoa kazi pamoja, kwani kuna project yao ambayo itatoka, so watu wasije wakashangaa wakadhani labda ni kiki. Maana sasa anasema kwamba yeye na Diamond Platnumz wataendelea kufanya kazi cause yupo kwenye lebo yake, yani ya WCB ambayo ni Wasafi Classic Baby, so ni kazi tu, hamna mapenzi tena. Sasa kama ambavyo mnamjua Mwijaku chawa machawa, alipost video Instagram akisherehekea Zuchu kuachana na Diamond Platnumz. Maana anasema kuwa Diamond alikuwa anapewa kiki na Zuchu, kwamba Diamond alikuwa anatembelea nyota ya Zuchu, kwamba baada ya wao kuachana basi career ya Simba la Masimba ndo basi tena. Sasa DC Mwijaku akaona isitoshe kabisa, akaenda hadi kwenye page ya X ambayo kwa sasa ndo Twitter. DC Mwijaku anamuita Diamond Mwambino. So naenda kusoma Mwijaku alichokiandika. So DC Mwijaku ameandika hivi: Yes, good decision. Kilichobakia ngatuka kabisa Usafini. Yaani anamaanisha kwamba Zuchu aondoke kabisa WCB. Akaendelea kusema na kuhakikishia Watanzania watakushika na kukubeba kokote pale. Bwana Mwambino ambaye ndo Diamond Platnumz alikuwa na safari upepo wako, trust me, amekwisha, amekwisha. Da, Mwijaku tena. Sasa ujumbe huu Mwijaku aliupost kwenye mtandao wa X ambao ndio Twitter. Sasa naenda kusoma baadhi ya comments, maana baadhi ya mashabiki wamemjia juu Mwijaku na kumshauri Zuchu asimsikilize Mwijaku. Mmoja anasema hivi: hizi drama nawe zinanufaisha, huenda maana mnapenda kutukuzia mambo kila kukicha, kwani wakikaliwa kimya inadhuru nini? Maana kiki tumeshaizoea, lakini mnavyokuza mambo mnatoa chance kufuatiliwa bado. Tufike mahali tuone nao wauone mwisho wa haya, msitulishe matango pore. Huyu shabiki anaona kwamba anatafuta tu kiki. Mwingine, mtoto wa kiume kabisa unashabikia, ametukana hapo kama huu. Mwingine, huna akili. Sasa Zuchu akitoka pale Wasafi ataenda wapi? Sasa unajiita msomi huku kichwa maji kufunga. Kuna nyimbo wanatengeneza. Hapo shabiki ametukana jamani. Mwingine, Diamond anajiweza, hawezi kusafiria upepo wa Madam Zuchu. Mwingine, akiufuata huu ushauri, yani Zuchu akiufuata huu ushauri atajua hajui. Zuchu akitoka Usafini atakutana na anguko moja kubwa, hata Rayvanny lina afadhali, hajui kuimba wala nyota. Anaiti Zuchu hajui kuimba wala hana nyota. Kinachomfanya awe hivyo ni support ya boss wake na management ya lebo yake. Yaani kwamba support ya Diamond Platnumz na management ya WCB ndio imemfanya mpaka Zuchu amejulikana na afike hapo alipo. Ukitoa vyote hivyo, hamna nyimbo atatoa ivuke hata mtaa anaokaa. Mwingine, mtie ujinga tu, mbona hao kina Mavoko kina Rayvanny hawashiki? Namna nyingine ya mtu kuna mchawi ndo hii. I say, mwingine, huyu dem anaishi maisha ya shida sana. Anaishi kwenye gofu fulani jeupe chafu, alafu mvua ikinyesha panajaa maji. Sijajua kwa nini Wasafi wanampangia msanii mkubwa sehemu mbaya. I say, huyu naye amekuja na comment ya sehemu ambayo anaishi Zuchu. Wabongo bwana. Shida sio kutoka Usafini, issue ni hiyo hela ya kulipa ataitoa wapi? Maana tunajua mziki wa Wasafi mpaka utoke inabidi ulipe a lot of money. Mwingine, Zuchu, usije kuchukua ushauri wa kipuuzi kama huu. Wewe kwa nini usiondoke hapo unapofanyia kazi? Mwingine, mdanganye sasa Watanzania hao wapo wengine. Maana tunajua bongo wanaweza kubadilika dakika hii moja. Mwingine, acha kudanganyika kaka, anatoa EP siku hiyo, siku sio nyingi, kati ya 22 mpaka tarehe 1. Yaani kwamba Zuchu siku sio nyingi anatoa EP.
Another one, Zuchu akitaka kutoka kama unavyomshauri lazima alipe mapesa ya kufa mtu kama Rich Mavoko, na huenda akifanya hivyo ikawa ndio bye bye kwenye music yake. We all know kwamba Rich Mavoko alitokaga WCB na alivyotoka alilipa hela nyingi sana, sawa sana ilivyomtokea Harmonize na vile vile Rayvanny. So Zuchu akitaka kutoka WCB lazima alipe hela nyingi sana. Mwingine, acha ushamba na Anjella ilikuwa hivyo hivyo. Kwa kweli comments ni nyingi sana, and kwa sababu especially hii ilikuwa ni mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, Simba la Masimba, ambayo ilikuwa inapendwa na watu wengi and people have a lot to say about it. Wengine wanasema vibaya, wengine wanasema vizuri. So that's all for today. For more entertainment news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.